Kuna ugumu gani kwa wasanii wa zamani kurudi kwenye game? Eh? Anakuja, anakuja Sister P, anakuja, anakuja Sister P, anakuja, anakuja Sister P, anakuja kwenye fani
Sister P. Hey.
Kwenye fani ngangali.
ngangali. Ah, tuko na Sister P humu ndani kwa ajili ya kupiga mtukati yetu ya leo ambapo
Karibu sana Sister P.
Aise, asante sana.
tunazungumzia swala zima la kuna ugumu gani kwa wasanii wa zamani kurudi kwenye game. Mambo vipi?
Ebe, poa.
Mzuksi.
Sister P, karibu kwenye show.
Mbona
Asante,
Karibu.
tutisha Sister P?
nimeshakaribia. Kwa sababu gani?
Mbona tutisha Sister P?
Kwa ajili ya hii kofia.
Mi nimependa cheni.
Kajua umekuja
Ya, sasa hivi
No, mi
kutukamata au?
tunavaa tu.
nimependa cheni.
Umeipenda cheni?
Eh.
Asante.
Yeah.
Yeah.
Okay, karibu sana kwenye show. Alafu tunataka kuongelea kuhusiana na wasanii wa zamani kwa sababu mimi na niko shule namsikia Sister P, Sister P. So wasanii wa zamani kurudi kwenye game. Wewe kwanza tuanze na wewe. Umejipangaje kurudi kwenye game? Najua kuna nyimbo umetoa, si ndio?
Yeah.
Lakini yani mipango yako sasa ya ndo unarudi rudi sasa kwa sababu it's been a while.
Ndio. Yeah.
Umejipangaje kurudi sasa?
Nimejipanga kama hivyo, ndio maana unaona kama tuna kazi tayari.
Mm.
Nilitoa kazi na Mr. Blue, ilikuwa inaitwa Tingisha.
Mm.
Nashukuru Mungu ilifanya vizuri.
Mm.
Hapa kati nikaachia ngoma na Msami Baby, nayo imefanya fanya vizuri.
Mm.
Sasa hivi najipanga kutoa project nyingine ya tatu.
Mm.
Na nimejipanga sasa hivi kwa sababu siko peke yangu sasa hivi.
Mm.
Unajua muziki wa sasa hivi umebadilika.
Mm.
Lazima uwe na nguvu kidogo, uwe na support.
Yes.
Ukishakuwa na support basi unaweza ukaenda. Watu wa kukushika mkono na kukutoa kwenye 1 na 2 kukufikisha mpaka kwenye 5, alafu hizo sehemu zingine utaenda mwenyewe.
Huoni kama sasa hivi ulikuwa unasema hiyo mziki umebadilika kwamba sasa hivi social media imefanya vitu viwe rahisi zaidi kuliko nyinyi wa zamani kipindi kile kulikuwa hamna kabisa kitu kama hiko.
Mimi ni kweli wamefanya umekuwa rahisi, social media zimefanya umekuwa mziki rahisi, lakini urahisi upo kwenye mitandao labda. Lakini tukija huku kwenye hizi media za kawaida, urahisi upo lakini sio mkubwa kihivyo, kwa sababu sio wote, lakini kuna wengine huwezi kwenda nao hivi hivi.
Mm. Mm.
Waswahili walishasema mkono mtupu wa urambo.
Mm.
Ukielewa tu maana hivyo basi utaelewa nini namaanisha. Kwa hiyo mimi na ndugu zangu na mimi nina kundi sasa hivi jipya linaitwa TMC, Team Matata Classic.
All right. Mm. Mm.
Hao ndo watu ambao wananisapoti na kuhakikisha kwamba nahitaji nirudi kwenye game vizuri tu nikishirikiana na wao.
Mm.
So Sister P, wewe sasa hivi umerudi kwenye game kama unavyosema, lakini sio kwamba ni wasanii wengine wote wa zamani wamefanikiwa hivyo. Je, ugumu uko wapi hasa kurudi kwenye game?
Ugumu inategemea na mtu. Kwa mfano, kitu ambacho naweza kuongea, unajua kuna watu wengine wakati wanafanya vizuri kipindi cha nyuma walikuwa ni watu wa kuvimba. Unajua ukivimba sana baadaye lazima upasuke. Sasa unakuta sijui kama mtakuwa mmenielewa, lakini kwa hiyo unakuta sasa hivi mambo yamebadilika, alafu hivyo media
Yeah. Sister P, unajua mimi sio kama utaendelea nakuelewa, lakini sikuoni. Nahisi umejificha sana sana sana, yani sikuoni, yani
unioni wapi sasa?
Yaani hizo swag ulizotupia hizo swag.
Kwenye game.
sikuoni macho yako, yani sikuoni yani.
Du.
Kofia kepu iko hapa.
Maana watu wanatamani wakuone, it's been a long time,
Yani nahisi yani sikuoni yani.
Basi tutoe hata miwani
eh? Mashabiki wakuone jamani.
Nikuone.
Hao wananijua, wananiona kila siku.
Shabiki wa kwanza.
Mi nataka niongee na wewe nikuangalie machoni, tuangaliane machoni tu, unajua mi yani nataka nikuone. Mm.
Ni kweli mtukati. Kwa sababu sijawahi kuona hii kitu. Anyway, hapo
Hapo safi.
basi tuweke kidogo hivi.
Ehe.
Ah, yani.
Ah. Sasa tunaonana.
Au sio?
Ehe. Wanasema mkono mtupu haulambwi.
Na ukiacha tu mkono mtupu, hata kuvimba ni yule mtu ambaye analinga na kujisikia. Kwa hiyo unakuta kipindi kile alikuwa anafanya vizuri kwa sababu hayo mambo sisi tunakutana nao hata mitaani.
Mm.
Tunakutana hata na waandishi wa habari, unakuta umekaa kapita msanii labda kaongelewa vibaya pale. Unakuta anaongea, huyu si ndio maana mpaka sasa hivi huoni kwamba watu wanamfuatafuata, kwa sababu huyu toka kipindi kile anafanya vizuri, alikuwa hana shida, anaongea na watu, haringi. Sasa unakuta mtu unaringa, afu unaenda unamkuta media sasa. Wewe wakati wako umeshapotea. Kwa hiyo inabidi uende ukapate support ili aweze kukurudisha. Alafu ukirudi nyuma ulikuwa unamvimbia. Unafikia anaweza akakupa support vizuri zaidi ya
Hapana.
Hapana.
kukuektia. Haya, alafu sio yeye, ana watu wake ujue.
Mm.
Kwa hiyo lazima ile sumu inaendelea kuvishana. Lakini unakuta tu kama sisi tuna watu, wakati unafanya vizuri humjui, akujua alikuwa anakuja labda kutaka habari zako, kutaka ukaribu na wewe, unampokea vizuri, unatoka naye ana jambo lake unamfanyia. Kwa hiyo baadaye hata akienda anakuambia, da, huyu sister bwana mtu wa watu, afu anaga noma ujue. Afu huyu mzungu mwanangu yuko na mwenzie ambaye hakujui sasa. Huyu mzungu anaga shida hata ukiwa na mambo anakusaidia, kama una jambo mnafanya. Yaani sio mtu wa Wa kukwamisha mishemishe. Kwa hiyo unakuta yule jamaa naye anatengenezwa, ananielewa. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunakuwa tunaenda kishikaji, tunaenda kwa kusaidiana, kwa kusifiana kama hivyo,
Unatoka.
Yeah.
unatembea hata mdogo mdogo.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kipindi kile wengine walikuwa wanavimba, kwa hiyo unakuta sasa hivi wakienda watasikia, ah, huyu alikuwa analinga sana kipindi chake.
Tia kapuni.
Alafu akishafanya hivi tu basi na yule wa pembeni naye anafanya hivi, utatokea wapi sasa?
Sister P, bado tunaona kuna wasanii wa zamani wanafanya vizuri katika game, japokuwa game unasema bado, lakini tuambie, unadhani ni kwa nini hawa wanakuwa wanaendelea kufanya vizuri?
Chingine si nimekuambia nguvu, watu wana nguvu. Yaani kuna watu wana watu nyuma ambao wana nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima wa move. Ukikosa nguvu utaenda wapi? Nimeshakwambia sasa hivi lazima uwe na support, lazima uwe na watu wa kukukingia kifua. Ukipata mtu wa kukukingia kifua unapenya tena kirahisi sana.
Kwani
Lakini ni kwa kutumia nguvu hizo hizo nakwambia.
kipindi hicho cha awali ambacho wenyewe mnatoka sasa kimziki, mnafanya mnafanikiwa, ni vitu gani viliweza kuwafikisha na sasa hivi mtu ushindwe?
Aha, kipindi kile kwanza kabisa kulikuwa hakuna kujuana juana. Kipindi kile kulikuwa hakuna kujuana. Kipindi kile watu walikuwa wanaangalia kazi.
Mm.
Unafanya kazi yako nzuri, basi mtu akiisikiliza akiipenda anaruka nayo
Mm.
saa zote muda wote, na anakwambia kabisa. Na hata akitoka, yani watu wa kipindi kile watu walikuwa na mapenzi ya dhati na ushabiki wa ule wa damu.
Kweli.
Damu.
Mm.
Lakini sasa hivi hakuna mapenzi ya dhati sasa hivi. Sasa hivi kuna mapenzi ya kuektiana, wengi wao. Wachache wako vizuri. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa kinafanya sisi tunapenya kupitia kazi zetu. Lakini sasa hivi kujuana kwingi kama hivyo ninavyokuambia, sasa hivi nguvu pia zinahitajika. Yaani kuna vitu vingi sana kwenye huu utamu wa ngoma, ukitaka kujua lazima uingie ucheze.
Unadhani
Ukiingia kucheza utajua vitu vingi sana.
Sister P, unadhani vitu gani vilikufanya wewe ukaanguka katika mziki na kukaa kimya kwa muda mrefu?
Vitu.
Ni vitu gani vilichangia ikapelekea mziki wako kushuka na kupotea katikati hapa?
Ya, hilo liko wazi. Kuna watu ambao wameshikilia huu muziki.
Mm.
Ukienda nao tofauti tu basi wao wanaweza wakafanya kama walichofanya mpaka mimi nikakaa kimya na kupotea.
Kwa hiyo ulienda tofauti na kivipi?
Kwa mfano mtu anakwambia kesho unatakiwa uje uchukue tiketi ya ndege uende Bukoba. Sasa wewe unafikiri ukimwambia mimi nina mishe zangu nimeshapata mchongo umechelewa, akaja akakwambia kwamba basi anawaambia tu watu bwana mimi kuanzia leo sitaki kumsikia Sister P. Alafu bora ingekuwa upande wake tu, anaenda hadi upande nyingine. Kwa hiyo ni lazima mtu unapotea kwa nguvu, kwa sababu sio sehemu moja ambayo inasema upotezwe.
Mm.
Anaingia mpaka sehemu zingine kuambia watu kwamba huyu mtu hataki kusikika. Sasa utatokea wapi? Njia zote zimefungwa.
Sasa Sister P, hudhani kwamba labda ulivyoanza ile kipindi kile ulikuwa mnadisiana na ZB, labda hiyo pia ilikuwa moja ya sababu, au ile bifu, hiyo bifu, ile bifu iliwasaidia kwa upande fulani au iliwaangusha wote wawili?
Ya kufanyaje? Unajua sisi wakati tunaanza ile issue haikuwa bifu. Bifu alikuja kuikuza waandishi wa habari au vyombo vya habari, lakini haikuwa bifu.
Mm.
Ile haikutuasili wala haikutuangusha.
Mm.
Sijui kwa upande wa mwenzangu, lakini kwa upande wangu kama nilivyosema, ilipigwa simu niende sehemu nikafanye show, mimi nikawa na mchongo wangu.
Mm. Mm.
Nikashindwa kwenda, basi ndio vikafanyika hivyo vilivyofanyika. Nafikiri nikiongea hivi kila mtu anajua, hata watazamaji watakuwa wanaelewa nini namaanisha.
Yes.
Vitu vingine hutakiwi kuviweka wazi sana, lakini kwa anaelewa anaelewa kwamba huyu anaongea nini.
Of course. Sawa.
Yes.
Sasa hivi umerudi sasa hivi, unadhani kwa namna moja ama nyingine utakuja kufikisha lile lengo lako sasa ambalo unataka kulifikia?
Nalitaka lile lengo langu ambalo nataka kulifikia. Ni lazima nilifikie. Kwa nini nisilifikie wakati mimi naweza? Nimeshakwambia mimi naweza. Mimi ni engineer. Engineer anashindwaga kitu. Sema engineer mambo yake anaendaga taratibu, anacheza na vipimo tu.
Soma hiyo.
Ndio.
Anakaa anaangalia, anaona hapa mpaka pale panahitaji ngapi pale.
Ngapi?
Soma hapo, unaonaje tunafika hapo? Hapo tunafika, lakini tusikimbie. Hebu twende taratibu. Ndio tunachofanya sisi. Kwa hiyo lengo la mimi italifikisha suni tu.
Ulisema ulifanya hivyo na Msami ukasema ilifanya fanya hapa kidogo, lakini kwa nini ilifanya fanya na kwa nini sio ilifanya?
Ilifanya, sio kwamba ilifanya fanya kidogo. Nimesema ilifanya, ilifanya fanya. Sijaweka kidogo. Unajua kuna kidogo, kuna ilifanya fanya. Ilifanya fanya imezidi kidogo. Sasa natakiwa nitoe project nyingine. Hicho ndo kinachoangusha kwamba unasema unatoa ngoma leo, unaambia watu baada ya mwezi mmoja naachia. Kwa hiyo watu wanagonga wakisubiri ile nyingine. Unapochelewa inafanyaje? Kwa hiyo hii inakuwa inapigwa wakati ikisubiri nyingine, spidi yake inapungua. Kwa hiyo lazima ni ngoma baada ya ngoma. Sasa hivi watu wanataka ngoma baada ya ngoma. Yaani ukitoa ngoma leo kaka miezi miwili basi.
Sasa hivi ndio maana unaona watoto sasa hivi wanatoa nyimbo kila baada ya wiki mbili, kila baada ya mwezi, ili aendelee kutrend tu.
Ili aendelee kutrend na kutrend na kutrend na kutrend na kutrend. Sasa Sister
Lakini si ngoma moja tu ilikuwa na uwezo wa kutrend mwaka mzima.
Yes. Sasa Sister P, wakati kipindi hiki chote ambacho ulikuwa hufanyi mziki, ulikuwa unafanya nini? Yaani tuambie maisha yako, ulikuwa unafanya nini? Ulirudi shule, umesema wewe ni engineer, ukafanya nini, ukaanza kufanya kazi nyingine?
Mimi ni engineer wa music.
Ah, okay. I thought you meant okay.
Engineer wa music. Yeah.
Ukaolewa labda, ukapata watoto labda. Yaani ulikuwa unafanya nini kipindi ambacho ulikuwa hufanyi mziki?
Nafanya. Nje ya muziki nafanya biashara. Mimi ni mfanya biashara sana. Alafu unapoona umuoni mtu ujue kuna kitu anafanya nyuma yake.
Yes.
Mimi ni mtu wa kusafiri safiri. Biashara zangu kwanza huwa nasafiri safiri sana.
Biashara gani? Unauza watu au mbona tutajie basi hapa?
Jamani, mwani.
Sasa wewe unataka ujue hadi biashara.
Na kusafiri safiri huko wapi sasa nje?
Tujue. Tujue.
Naendaga Zambia mara nyingi.
Mm.
Sema sio kesi, hakuna asiyelijua. Mimi huwa napigaga hata hivi hivi. Mimi na kwanza na duka la viatu
Liko wapi?
Mbezi.
Sawa.
Alafu nina dili na brandi na nguo zangu mwenyewe zinatengenezwa za mimi mwenyewe kabisa. Pia hizo zinauzwa. Alafu kinachonifanya nisafiri ni hivi vi pet dog. Sijui nikisema pet dog mnaelewa?
Pet dogs.
Mbwa.
Vijumbwa vile vidogo.
Mbwa.
Tule tumbwa twa ndani tule.
Oh.
Twa
Ah,
Oh.
kizungu tule ambapo hata Sepetu anavyo.
unauza?
Alafu vile ni
Ah.
Ndio gharama sana vile ndio vinafanya
gharama eh?
Kwa hiyo wewe unasafiri unaenda kuvichukua wapi hivyo vimbwa?
Zambia.
Unavichukua vimbwa Zambia unavileta hapa. Aha.
Zambia.
Mambo si ndio hayo sasa, tungejuaje?
Vile vya ndani vile vya manyoya ambavyo kinakaga ndani tu,
Eh. Eh.
Kwa hiyo unapiga hela kweli kweli sister.
yani ile ni kama mtoto, yani yule
Mm.
Eh.
ni gharama zake ni kama mtoto.
Na eh.
Oh.
Kabisa kabisa.
Okay.
Sawa sawa.
Biashara nzuri ya vimbwa.
Vibaya mno.
Aha.
Tena sasa hivi nauza kwa kupitia simu tu, tofauti na zamani nilikuwa na vijana kibao na waweka barabarani.
Ni kwa ndio Victoria Victoria na nini
Eh. Eh.
Victoria Beach
tutawakuta.
Eh.
kule, Selander Bridge.
Oh, yani unakuwa una vijana ambao wako barabarani wanapitisha vile vimbwa.
Yani mtandao.
Okay.
Sema tunakaa kimya, hatupendi kuongea. Unajua wengine hatupendi kuongea ongea. Kwa hiyo sasa
Eh.
Eh, kumbe una matawi yako bwana mjini.
hivi kwa hiyo sasa hivi watoto hawako sana barabarani. Sasa hivi napigiwa simu tu.
Eh.
Unaweza kumwambia mtu bwana anatafuta, sometimes napokea hadi order mbwa zingine tofauti na za ndani.
Okay. Mm.
Nzuri tu na zenyewe tunaziuza ya gari. Kwa hiyo natafuta kwa watu.
Okay.
Lakini mimi nadili na vile vya ndani kwa sababu vile kwanza hata ukiwa nacho kina heshima yake. Huwezi ukatoka nacho hapa barabarani kutoka hapa ITV mpaka Bamaga hujasimamishiwa gari hata mara mbili mara tatu. Mtu anakitaka.
Aha. Okay.
Kwa hiyo ni kitu fulani kidogo lakini kina heshima kwa wanaoelewa.
Kwa hiyo kwa brand yako wewe pia unakuwaga unatembea nako?
Natembea nacho kwa sababu
Kwanza
Umekuja nacho?
si mauzo.
unapendeza kwanza, unapendeza alafu kutembea na
Vimeniishia.
Ah.
Vimeniishia.
kwa pambo kweli,
Kwanza ni pambo lile.
Eh.
Yani kile ukikiuza bei rahisi, yani
it's true.
They're so cute by the
umekiuza bei rahisi.
Eh.
way.
Mm.
600.
Dola.
Hii ya Kiswahili 600,000 let's say.
Hiyo ndo bei rahisi.
Hapo mtu kakulilia kweli yani.
We.
Sister P, naomba, unajua mimi ni mshabiki wako, nasikiza muziki wako muda mrefu, naomba unisaidie jamani, mtoto wangu anapenda. Yani, unaona
Eh.
Eh.
sasa nitafanya. Anyway, ukiangalia na hela uliochukulia,
Atalia huyo.
Mm.
unaona sio kesi.
Yes.
Mbona ni hela ndefu bado nimepata?
Mm. Sasa tuonge familia, kuhusu familia Sister P.
Kuhusu familia.
Watoto.
Familia, kuhusu familia vipi?
Watoto.
Umeolewa, una mtoto?
Mimi sijaolewa, lakini nina mtoto mmoja
Mhm. Oh.
Ah, wa kike wa kiume?
wa kiume. Anaitwa Nathan wa P.
Hongera sana. Nathan wa pili.
Nathan wa P.
Nathan wa P.
Nathan wa P ana umri gani?
Okay.
Miaka 5.
Wow.
Ah, hongera sana.
Hongera sana.
Yes.
Mm.
Ni gentleman cha nguvu.
Babake. Babake.
Sisi tunatotoa tu.
Maswali mengi manne ya nini tuka.
Baba yake bado sijampatia. Mimi natafuta type yangu bado sijamuona.
Ah, type yako sasa ni type gani Sister P jamani?
Babake alikuwa msanii ama ni mtu tu wa kawaida? Msanii au?
Mtu wa kawaida.
Ah, sio
Mm.
Mimi wasanii sitaki kabisa.
msanii. Kwa nini?
Hutaki kiki.
Nawajua tabia zao vibaya mno.
Mm.
Sio tu kiki kwanza.
Mm.
Tabia zao pia sio nzuri kwa sababu mimi nimesafiri nao wengi na nimetembea nao.
Mm-hmm.
Lakini babake yupo na mna mawasiliano mazuri.
Japokuwa sio wote. Yupo.
Okay, basi tuongelee kuhusiana na wewe kurudi hivi kwenye game. Plan zako za kurudi uwe Sister P yule, tukisema jamani female rappers, unajua jina la kwanza Sister P kama then, unajua bado huko kwenye akili zetu
Yeah.
Mm.
Hiyo ni hiyo, yes, na hiyo inaonyesha ni influence gani uliokuwa nayo kipindi kile.
Na masikio ya watu. Nilifanya kitu kikubwa sana ambacho hamna mtu anaweza kukifanya.
Sawa? Yes. Sasa plan zako za kurudi pale Sister P, kwa sababu ushasema zama zimeshabadilika sasa hivi vitu tofauti, na nadhani wasanii wengi wanaorudi kwenye game wengi na waona wanashindwa kucope na wanashindwa kujua kwamba sasa hivi vitu
Okay.
Yeah.
vimebadilika, wanarudi wanataka kufanya vile vile kama
Watu wanataka nini?
Ya zamani.
zamani. Sasa wewe plan yako kurudi pale?
Enzi ya achana nao.
Wana chuki binafsi. Enzi za hey DJ.
Lichoti pale.
Yes, plan zako za kurudi pale ufike kwenye ile peak uliokuwepo mwanzo.
Mimi sinafuata upepo.
Mm.
Mimi nafuata upepo. Sema upepo wangu mimi sio wa kuuforce na sio wa kuulazimisha.
Mm.
Unajua kuna mtu anaweza akakimbia alafu asifike pale anapopataka. Alafu kuna mtu anaweza akatembea taratibu alafu akaja akafika vizuri pale alipokuwa anapahitaji. Kwa hiyo plani nimeshaziandaa vizuri na traki zipo nyingi. Na hata hapa kuna baadhi ya watu wamezisikiliza wanakuambia kumbe 2019 utakuja kuchafua sana. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia vitu vingine sometime watu ongei kwa sababu mimi huwa napendaga vitendo.
Yes.
Unajua kuna muda hata hizi interview mimi huwa nazikataaga ujue kwa sababu gani?
Mm.
Sipendi unakuja unaongea kitu alafu unakaa kimya, watu wanakuja sasa tumemzoea ndivyo alivyo anaongeaga.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana huwa sipendi kuongea sana. Acha muda ukifika mimi nitaongea vingi tu. Kwa hiyo sasa hivi huwa na dodosa dodosa tu kwa maana ya kuviweka viporo. Lakini plani zipo na ngoma tayari zipo kibao na mambo yanafanyika ila taratibu. Mimi sipendi kuforce.
Mimi na swali la kizushi.
Nikiamua kuforce kuna uwezekano mkubwa sana.
Mm.
Lakini mwisho wa siku utaforce, utakuja kikiki. Mimi sitaki kiki.
Yes.
Mwisho unaanguka chali kifo cha mende.
Mimi nina swali la kizushi Sister P.
Ni bora uende taratibu tu.
Ukiangalia kwenye game sasa hivi kuna marapa wa kike pia, si ndio?
Yeah.
Nani anakupa challenge? Ukiangalia unamuona huyu ananichangamotisha kweli kweli. Yaani sio kwa ubaya, yani anakuchangamotisha, anakupa ukae uangalie vizuri zaidi.
Kuna rapa wa kike kweli?
Wapo bwana.
Ah, Frida Amani, tunaye Frida Amani hapa.
Oh,
Rosary sijui.
Rosary.
oh my God.
Queen Fifi.
Hebu okay, naomba ache hizo alijibu Sister P.
I forgot. Kwamba nimesahau ndo na yes, Frida, really
Ndio unakumbuka yani.
Queen
Yeah.
jamani.
Fifi.
Queen Fifi ni kweli. Ah, yule Mnyamwezi.
Mm.
Kwa hiyo huyo ndo.
Frida eh? Frida huwa namuelewa afu namsikiliza. Napenda hata mambo yake.
Mm.
Yeah. Na changamoto zipo japokuwa si sana. Unajua mimi sometimes nikiujua nashindwa kuongea vitu vingi kwa sababu pia sio mpenzi wa kusikiliza sana nyimbo zetu. Mimi huwa nasikiza nyimbo za nje kwa sababu kuna vitu zinatuongezea akilini mwetu ili uweze kufanya kitu kizuri.
Okay.
Mm.
Kwa mfano sasa watoto wa sasa hivi nao yani nashindwa kuelewa kwa sababu kwanza tayari washachukua muziki wa Unyamwezini wameuleta TZ. Sasa kuna nini tena hapo?
Mhm.
Sio kama umenielewa. Yeah.
Nakuelewa.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji wa EATV, hii ni Mtukati na huyu ni Sister P, lakini kwa jina ambayo anapatikana katika cheti chake cha kuzaliwa kuanzia shule ya msingi Mwananyamala B na makazi yake kule Mwananyamala BGM kule Bondeni.
Asante.
Taja mama.
Hatari, maliza.
Ehe, kwa mzee Tadei, jina lake anaitwa Happy Tadei.
Pela.
Ushanielewa, nimesoma naye mimi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, lakini alinipita darasa moja mbele. Mimi nilikuwa la sita, yeye la saba, ila shuleni nilikuwa naenda kumpitia yeye Bondeni, alafu tunapandisha juu tunaenda shule ya msingi Mwananyamala B.
Kweli. Na alikuwa mtata huyu, alikuwa na mbwembwe hatari.
Happy Tadei, umenielewa eh? Basi sawa, hii ni Mtukati, lakini kabla hatujamaliza nataka nikwambie mambo mazuri kuhusiana na Akili. Kuanzia tarehe 2 kwa maana ya kesho, EATV inakuletea kipindi pendwa kabisa kwa watoto wadogo kinachoitwa Akili and Me. Kipindi hiki bwana kitampatia mtoto wako fursa ya kuweza kujifunza. Mtoto atajifunza Kiingereza huyo, mtoto atajumuika na wenzie akina Akili na rafiki zake katika kucheza michezo mbalimbali ya kuvutia kabisa kwa watoto. Usikose bwana, ni Jumamosi hii hapa kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Ni muda mzuri kabisa wa watoto wako mapumziko au weekend nyumbani, basi watoto unawafungulia TV wanaangalia Akili and Me. Lakini kama hiyo haitoshi, wale wanafunzi wale pia hatujawacha peke yao, hatujawatenga kwa sababu tunawapenda watoto wote, tunawaletea Ubongo Kids. Ubongo Kids huko bwana wanapata nafasi ya kukutana na Kibena, Kiduchu, lakini pia Koba, ambao hao kwa namna moja ama nyingine wanajaribu kufumbua mafumbo mbalimbali ya kihisabati, hisabati, hisabati, ya,
Afu unaangaliaga wewe.
Manne mtu ache.
huku wakiimba na kucheza pamoja. Hii itakuja kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Umenielewa eh? Tumewalenga watoto hapa. Kwa hiyo unakosaje basi kumfungulia mwanao EATV akatazama Akili jamani na Ubongo Kids mwezi huu, utafurahi. Mtukati tulikuwa tunazungumzia swala zima ni jinsi gani basi kuna ugumu gani kwa wasanii wa zamani kurudi katika game. Tumemaliza hivyo na Sister P, shukrani kwa kuja.
Kosa support tu, wanakosa support tu.
Umetisha Mnyamwezi. Tutaendelea naye katika Chekesha. Tunapata mapumziko mafupi kidogo.
Lakini ni wazuri.
Chekesha itahusika na Sister P na Yumo.